Imeelezwa kuwa wasomi wasiokuwa na maadili ndio chanzo cha kuwepo na ufisadi katika taasisi mbalimbali za umma na binafsi pindi zinapowaajiri watu hao. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUM, Profesa Musa Sadi amesema hayo kwenye mahafali ya 16 ya chuo hicho, ambapo amewasisitiza wahitimu hao kuitendea haki elimu walioipata chuoni hapo sambamba na kufuata misingi ya dini ya Kiislamu ambayo inakataza swala la ufisadi.
Na kwa wahitimu tarajali, wasia wangu kwenu ni kuitendea haki elimu mliyopata hapa Muslim University of Morogoro. Kama mnavyojua, ulimwengu huu umejaa ufisadi ambao chanzo chake kwa sehemu kubwa ni wasomi wasiokuwa waadilifu. Sasa nyinyi lazima muwe wasomi waadilifu. Uislamu umepinga ufisadi kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo mpeperushe bendera ya uadilifu na uweledi kama dini yetu inavyoamrisha. Mjue kwamba ulimwengu utawatazama nyinyi kwa jicho la matumaini makubwa kutoka katika jamii yetu. Na kama mtafata maamrisho ya dini yenu, basi kwa dhahiri na kwa siri mtafanya vizuri sana na mabadiliko yataonekana. Kwa hiyo muwe mfano mzuri kwa jamii.
Akizungumzia swala la malezi na maadili, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Morogoro mjini, Bwana Fikiri Juma anasema.
Pia kuna mambo mawili. Kwanza ni malezi ya watoto. Tusiwapende sana watoto tukapitiliza, tukaacha majukumu ya ulezi kwa mzazi kwenye maadili, tukamlea mtoto wetu katika falsafa na muktadha mzuri wa asili ya malezi ndani ya familia. Lakini la pili, tuwaandae watoto wetu sisi kama walezi, kama wazazi, waweze kujitegemea wenyewe, waweze kuwa wazazi bora, waweze kujitegemea katika shughuli mbalimbali, sio tu za kuajiliwa, hata zile za binafsi. Jinsi mtoto unavyomlea ndivyo utakavyomuandaa aweze kuimiliki dunia, aweze kuiendesha dunia, aweze kusimamia na yeye kizazi chake, lakini kesho aje kukutunza na wewe, aitunze kama taifa, aitunze familia yake kama wazazi wake.
Nao baadhi ya wahitimu katika mahafali hayo akiwemo Bwana Suleiman Ali pamoja na Bwana Waziri Jacob Waziri wakazungumza.
Kikubwa ambacho napenda kuwanasihi wasomi waliobaki na watakaokuja kwamba tuwe tunasoma kwa lengo la kwenda kuisaidia jamii yetu, na tusisome alafu kisha tukatengeneza mazingira mabovu kwa vizazi vilivyopo mashuleni kwetu. Sisi ndio kioo katika jamii, na lengo kubwa ni kwenda kuifundisha jamii na vizazi vyetu vinavyotungojea.
Lakini pia nikienda moja kwa moja katika swala nini kifanyike ili kwa wale ambao wanahitimu na wanakosa ajira mitaani, cha kufanya ni kutumia taaluma ambayo maarifa wanayofundishwa darasani kwenda kuyafanyia kazi. Na ndio maana vyuo vikuu vingi vya Tanzania huwa wanakuwa na somo linaloitwa entrepreneurship, yani ujasiriamali. Ni somo ambalo linamwezesha ukiachia kusoma kozi ambayo unasoma, lakini pia hii kozi ya ujasiriamali inakuwa inakuwezesha wewe mwanafunzi pindi unapohitimu kutokutegemea ajira serikalini, kwa sababu ajira kwa ujumla ni janga la kimataifa kwamba.
Rajab Mokiwa, Moka Media.